Jambo kubwa mlilolifanya. Kwa hivyo tunawapongeza sana kwa umoja wetu, na mimi niwashukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio ambalo limechukua muda sana kuliandaa, lakini pia mmetumia nguvu nyingi sana kuhakikisha sote tuko hapa. Ninawashukuru sana kwa kuona kwamba hata mimi naweza kuwa sehemu ya umoja wa vijana na leo kupata fursa ya kuzungumza na vijana wa mkoa wa Mbeya. Ninawashukuru sana kwa heshima hii. Nafahamu vijana wengi walioko hapa ni wa Mbeya jiji, lakini nimewaona vijana kutoka wilaya zote za mkoa huu. Karibuni sana Mbeya jiji, na wote kokote mlikotoka mmeonyesha mfano mzuri, na hapa tumeona vijana mkionyesha ukakamavu, maana yake mko tayari kwa ajili ya kazi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo pamoja na pongezi hizi na risala nimeisikia kama alivyoisoma katibu wetu wa UVCCM mkoa, ameeleza mambo mengi, ameeleza mipango, ameeleza matarajio, ameeleza pia kwamba wameunda kamati mbalimbali kuhakikisha kwamba umoja huu unasonga mbele. Yote nimeyasikia, na pia mwenyekiti amesisitiza hapa kwamba ni muhimu kushirikiana na wadau wengine ili kuhakikisha UVCCM haiwi tegemezi kwa mtu yeyote. Na pale nilipokuwa nimekaa nimepata fursa ya kupitia kitabu hiki, kimesheheni mambo mazuri. Wameeleza mipango yao, fedha zitapatikana vipi. Hili jengo alilokuwa nalizungumzia MC wetu ni jengo zuri na linahitaji fedha ili liweze kujengwa, na sisi sote tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kitega uchumi hiki kinajengwa. Na nichukue fursa hii kuwapongeza kamati ya utekelezaji ya UVCCM, lakini pia kamati ya uchumi ambayo ndio itasimamia hili zoezi zima. Niwapongeze wote kwa ujumla. Ningeweza kuwapitisha hapa mbele, lakini kwa ajili ya muda, watu wamekaa muda mrefu sana hapa, inabidi tumalize. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaamini tutaonana nanyi punde kwenye kuzindua hili jengo likiwa limekamilika. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, sisi wote leo hapa tumekusanywa na vijana, na hawa vijana wako kila mahali. Hapa tuko ambao ni vijana. Kwa siku kama ya leo, hata mimi pamoja na mvi zangu nyingi hujiita kijana, ili watu wasije wakaona kama sasa mbona wamemwalika huyu mzee hapa. Kwa hiyo kwa leo mimi ni kijana jamani, pigeni makofi kijana mwenzenu. Siku nyingine nakuwa mzee kama nakuwa kwenye kundi la wazee wangu waliokaa upande huu. Kwa hiyo hayo ni mazingira tofauti. Lakini vijana wetu wametukusanya hapa, kazi kubwa imefanyika na itaendelea kufanyika. Siku ya leo si siku ya maneno mengi. Siku ya leo ilikuwa ni ya kuangalia mpango wao, na vijana wametueleza mpango wao na wametueleza kwamba watatuita siku nyingine kwa ajili ya kufanya sasa kazi ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya jambo hili. Kwenye risala yao wameeleza tunao uchaguzi mbele, na mimi nataka nichukue fursa hii kusema kidogo kuhusu uchaguzi ulio mbele yetu baada ya kuzungumza kuhusu mpango huu. Ndugu zangu, wapo wagombea wa Mbeya jiji wako hapa. Katika hali ya kawaida uchaguzi pia huwa unatufanya sisi kama chama kuwa tegemezi, lakini hapa Mbeya jiji wameonyesha mfano mzuri. Wapigeni makofi hawa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Nilipata taarifa kwamba hao walikaa kikao, sio wao peke yao, na wengine wana Chama cha Mapinduzi. Sikupata fursa ya kuwa nao kwa ajili ya majukumu, lakini wamefanya kazi nzuri, wameweza kutafuta fedha kwa ajili ya uchaguzi. Hazijakamilika, kwa hiyo bado tunahitaji, lakini wameonyesha mfano mzuri kwamba sisi kama chama tunaweza kutafuta fedha wenyewe na tukajitegemea kwenye uchaguzi bila kumtegemea mtu mmoja. Mmefanya kazi nzuri na mimi ninawapongeza sana wao pamoja na kamati ambayo iliundwa na uongozi wetu wa wilaya kwa maana ya mwenyekiti na sekretarieti yake kwamba chama kiweze kupata fedha kwa ajili ya uchaguzi.
Kwa hiyo ninawapongeza sana sana, na tuko pamoja, pamoja na kwamba sikuwepo hiyo siku, lakini leo si siku ya kusema mengi kuhusu hayo. Tutaonana kwa wakati wetu kuhusu mambo yetu ya uchaguzi, kama ambavyo maeneo mengine pia watakuwa wanajipanga. Kwa hiyo ninawapongeza sana wagombea wetu kwa yote ambayo mmeshayafanya. Lakini nichukue fursa hii kwa sababu tumeshawaona, hawatapata fursa ya kila mmoja kuzungumza, lakini kimsingi niungane na MC. Sisi kama CCM tunao mpango wa kushinda mitaa yote. CCM oye! Na tumejipanga vizuri. Tunaposema tumejipanga vizuri ni kwamba tuko kamili, tuko timamu. Wagombea wetu mmewaona hapo wako vizuri. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe katika mazingira yetu, katika mitaa yetu, wote tuwaunge mikono, na wengine wale ambao wametoka nje ya jiji, katika vitongoji, katika vijiji, tuwaunge mkono wagombea wetu. Sisi kama chama tunafahamu wazi wagombea wetu si wa kuokoteza. Wagombea wetu wanafuata mchakato ulio ndani ya chama. Akirudishwa jina huyo akashinda kwenye kura za maoni, ni mwanachama mwenzetu na anatufaa kuwa kiongozi. Usiseme mimi mwana CCM huyu simtaki, nitachagua mwingine. Hapana. CCM oye! CCM oye! Sisi wana CCM tutachaguana wana CCM. Tunazitafuta kura za watu wengine ambao sio wanachama chetu, lakini tunaanza na ya kwako wewe mwana CCM. Kwa hiyo niwaombe sana tushiriki kikamilifu kabisa katika uchaguzi huu, na kila mmoja wetu akazitafute kura popote zinapopatikana, ili ahakikishe kwenye mtaa wake, kwenye kijiji chake, kwenye kitongoji chake CCM inashinda. CCM oye! Kama nilivyosema, kwa sababu vijana wametueleza hapa kwamba tutapata fursa kwa ajili ya kuja sasa kuzungumza michango itaendaje ili jengo letu liweze kuchangwa. Humu pia wameeleza kwamba kuna maandalizi kuelekea kwenye hiyo siku, na wameeleza bajeti yao, tutashirikiana nao ili mambo yaende vizuri. Baada ya kusema hayo, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi ni watu wa kazi, tutafanya kazi kidogo hapa ya kukabidhi vitu kadhaa, halafu tutatawanyika ili sasa watu wapate fursa ya kwenda kufanya kazi nyingine, na hata mimi naelekea huko Ilomba, kuna kazi zinaendelea kufanya. Kwa hiyo kuna vitu vya kukabidhi siku ya leo hapa, kuna ahadi zilitolewa maeneo mbalimbali, leo zitatimizwa hapa ili tusipoteze muda, maana tunapoelekea kwenye uchaguzi ahadi tulizozitoa lazima tutimize ili tusianze kuulizwa maswali huko. Tutaanza na kundi la kwanza, ndugu zetu kutoka Chunya.
Akiahidi nafahamu anatekeleza, na leo hapa anatekeleza ahadi yake aliyoitoa kule Makongorosi Chunya, kuchangia kituo cha afya milioni ngapi jamani? 5. Makofi mengi ya kutosha. Anashika mkono diwani, anamwambia asante. Diwani anasema Mwenyezi Mungu akujalie, akubariki. Asante sana. Na DC yuko pale anafurahi.
Wao walikuwa wametueleza kwamba wanaenda kununua bati, kwa hiyo fedha inapelekwa kwenye kampuni ya Dragon kama mlivyochagua. Asante sana na kila la heri. Tutakapokuja Makongorosi tunaamini matibabu yatakuwa yameanza. Asante sana.
Shukrani kadogo.
Utaunga unapotoa shukrani yako.
Naongea basi katibu diwani.
Sawa kabisa.
Haya mheshimiwa.
DC ana muda wake. Neno moja
hata kwa kuanzia nashindwa jinsi nilivyofurahi, jinsi anavyotupenda, sijui niseme mama leo, lakini amejieleza
Dada wewe ni dada.
Yaani alivyotusaidia Makongorosi. Wana Makongorosi baada ya kusikia wamesema peleka salamu zetu kwamba tunakushukuru sana, na wewe usije ukasita kama kutakuwa na mahali ambao unaweza ukatuhitaji.
Asante, makofi mengi.
Lakini bado wakasema vile vile uliwaombea milioni 200 Kwa rais wetu Jakaya
Dr. John Pombe Magufuli.
Pombe Magufuli, tunaomba uendelee kutukumbushia.
Asante sana. Yule akumbushwe ni hapo hapo anatoa. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Shukrani.
Jamani, makofi mengi watu wa Makongorosi hao.
Ni UVCCM Mbeya Jiji, wao waliomba pikipiki ili waweze kufanya kazi kwa urahisi.
UVCCM
Mbeya Jiji, UVCCM wanakabidhiwa pikipiki.
Shika. Nakisogea. Nakisogea. Akabidhiwa kitu. Usije kawasha. Asante sana. Shika, una bahati yako rafiki yangu. Umelamba hiki cheo muda mfupi uliopita na unapata pikipiki. Asante sana. Jamani, makofi mengi.
Murwa TV, vijana wa Murwa wanafanya kazi nzuri sana, wanatuwakilisha vijana. Wao wameajiri watu wengi hapo kwenye kituo chao, na kwa kweli wanafanya kazi nzuri, na mimi niwatie moyo na kuwaomba wana Mbeya Jiji tujiunge na Murwa Group, kwa sababu vile ving'amuzi vingine vinatoka mbali, lakini hiki king'amuzi kinakamata TV zote. Kwa hiyo jamani, hapa mimi nitawapa fursa wataje walau namba ya simu mtu aandike. Kwa sababu king'amuzi chao kinakamata TV zote pamoja na ya kwao sasa inaitwa Murwa TV. Wao wanakabidhiwa, walikuwa wameahidiwa milioni 2.
Milioni 2. Milioni 2 inakabidhiwa. Jamani, makofi mengi kwa mpendwa wetu naibu spika.
Ni UWT Mbeya Jiji wanakabidhiwa laptop. Wao waliomba laptop na wanakabidhiwa siku ya leo.
Tumepokea laptop hiyo. Maana wanapokea laptop ya kisasa ya kidijitali kabisa, unabofya tu. Makofi tafadhali sana, makofi.
Umoja wa machifu na wenyewe wanakabidhiwa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kutunisha mfuko wao.
Jamani, makofi mengi ya kutosha, makofi mengi. Sasa mwenyekiti wao anashukuru. Jamani, makofi mengi ya kutosha. Milioni 1 hiyo, jambo kubwa. Aya, mzee Mwanshi, neno moja tu walau.
Ninashukuru sana kwa yote mheshimiwa uliyafanya. Kwa kweli umetukomboa. Tulikuwa tunahangaika nauli, tukiita mahali popote na viongozi tulikuwa tunashinda, tulikuwa kama sisi watu ombaomba. Kwa hiyo umetukomboa sana. Mengi ya kuzungumza kwako wewe naona sitakuwa nayo, lakini iko siku Mungu atakuja kukulipa. Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Hapa hamjawaona wabunge wengine, lakini kila mbunge ametuma salamu zake, na kwa sababu zoezi lililotukusanya hapa leo linaendelea, leo tumezindua mpango na tutatakiwa sasa kuanza kuufanyia kazi huo mpango. Wabunge wote wanaungana na umoja wa vijana mkoa wa Mbeya katika hili zoezi zima. Kwa hiyo nilete kwenu salamu kutoka kwa Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa, mbunge wa Chunya, ambaye ndio mwenyekiti wetu wa bunge wote wa mkoa wa Mbeya, na wasalimu na yuko pamoja na vijana. Na mpango huu utakapokuwa umefika sasa mahali ambapo tunahitaji michango ya wabunge wote, wako tayari kushirikiana pamoja na nyie. Lakini pia nilete salamu za Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa, naye anawasalimu sana na yuko pamoja na vijana. Mheshimiwa Fred Mwakibete anawasalimu sana, mbunge wa Busokelo. Mheshimiwa Sauli Amon, mbunge wa Rungwe, anawasalimu sana. Mheshimiwa Harun Pir Mohamed, nimesikia hapa akiitwa Dangote, mbunge wa Mbarali, anawasalimu sana. Lakini pia mbunge wa Kyela anawasalimu sana Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, naye yuko pamoja na umoja wa vijana. Lakini pia Mheshimiwa Oran Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, naye yuko pamoja nanyi. Kwa hiyo msitie shaka, hiki ni kipindi ambacho vikao vya bunge vinaendelea, ndio maana hawajawa hapa, lakini mimi kwa uwakilishi nimewawakilisha hao wote.
Pamoja na kwamba Mheshimiwa Mwambalaswa ndio mwenyekiti wao, lakini mimi pia ni kiongozi wao kule bungeni. Kwa hiyo kuja kwangu mimi, wote wako hapa pamoja nasi, na msitie shaka wanaungana na umoja wa vijana hapa mkoani Mbeya na watashiriki kikamilifu katika huu mpango tuliozindua leo. Sasa watu wanaweza kuwa wanauliza, sasa leo hapa tulikuja kwenye umoja wa vijana mkoa, sasa hatujamsikia mgeni rasmi akisema jambo. Ni kwa sababu huu mpango ni mpango mkubwa, mpango mzito. Kwa hiyo sio wa kusema 200,000, 500,000 hivi, ni mambo mazito. Kwa hiyo mambo mazito yanahitaji yasemwe kwa uzito, na wakati huo tutakapofikia, kama mwenyekiti alivyosema kwamba leo tunazindua, lakini sasa tutakuja tukishamaliza uchaguzi kufanya harambee kwa ajili ya kazi hii, nitasikika wakati huo kwenye hili jambo la UVCCM mkoa. CCM oye! Lakini pia kama wengine walivyosema, kwa sababu mimi sio mbunge wa sehemu moja, hata mawilayani huko tumeshafanya wote kazi na tutaendelea kufanya kazi. Lakini kwa siku ya leo wenyeji wetu walikuwa ni Mbeya Jiji, na ndio maana mambo mengi yamezungumza kuhusu Mbeya Jiji, na sisi tunaotoka mawilayani wala tusitie shaka, wote tutawafikia. Chama ni chetu na lazima jumuiya zetu zifanye kazi vizuri kwa ufanisi. CCM oye! Nawatakia heri wale ambao wote watasafiri kwenda mbali kidogo, lakini nilikuwa nimeulizwa hapa kwamba hivi vyote vitu vyote vilivyotolewa ukiacha ahadi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chunya Engineer Mary Prisca Mahundi ambaye yeye amekabidhi kwa umoja kwa jumuiya ya wazazi Mbeya Jiji, vitu vingine vyote vilivyotolewa na Naibu Spika jumla yake ni shilingi milioni 12,200,000.
Jamani, makofi mengi na
Asanteni sana, tutaonana wakati mwingine, pengine wengine tutaonana wakati wa kampeni, lakini viongozi wangu hapa, wenye viti wa mitaa wanaosubiri kuapishwa, kila laheri katika mchakato ulio mbele yetu.
Makofi mengi.
Salamu hizi pia ni za viongozi wote ambao wanagombea ngazi zote. Hapa nimetaja sana wenye viti, lakini wako wanaogombea ujumbe kwenye hizo serikali za mitaa, wagombea wote wa mkoa wa Mbeya, na watakia kila laheri. Wengine tutaonana wakati wa kampeni, na hata kama hatukuonana tutaonana wakati wa kazi. CCM oye! Asanteni sana.